Wabunge nchini Mali leo wameidhinisha mpango wa kuruhusu utawala wa kijeshi kutawala hadi miaka 5 kwenye nchi hiyo, maamuzi ambayo yamefanyika saa chache licha ya uwepo wa vikwazo vya kikanda vilivyowekwa nchini Mali kutokana na kucheleweshwa kwa uchaguzi. Wabunge 120 wa bunge la mpito la Mali lenye viti 121 walipiga kura kuruhusu jeshi kuendelea kutawala kwa hadi miaka 5 kama ilivyopendekezwa awali na jeshi, ambako kwenye kura hizo hakuna mbunge yeyote kwenye bunge hilo linalothibitishwa na jeshi aliyepiga kura ya hapana kupinga mswada huo. Mkuu wa jeshi Kanali Assimi Goita ameahidi kurejesha utawala wa kiraia, lakini amekataa kutaja tarehe maalum ya kufanya hivyo. Sasa hii ni moja ya story kutoka pale Mali. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike, Muinfo Update, ambaye nakupa update mbalimbali kutoka hapa pa Mandai TV. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali ambazo zinatembea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania.